Ligi kuu ya NBC imetamatika leo na tumeona Yanga wamecheza na Mtibwa, lakini performance imekuwa sio nzuri kwa Yanga. Kitu gani kimesababisha performance imekuwa sio nzuri?
Kwa sababu Yanga amecheza vile amejicheza, hajacheza kwa nguvu nyingi sana, kwa sababu Yanga siku zote wachezaji wana akili nyingi sana, hawawezi kupoteza nguvu nyingi. Kesho kutwa naenda kucheza na Tanga. Kwa hiyo tumecheza mpira wa akili nyingi, pasi nyingi, lakini hatutaki mambo ya kujiumiza sana, sababu sisi hatuna faida na yoyote. Hata kufunga goli 8 9, sisi tunachoangalia hatujafungwa, hatujapoteza mchezo wowote duniani. Timu ya kwanza ni Yanga Afrika peke yake, hakuna timu yoyote. Barcelona kafungwa, Madrid kafungwa, Man U kafungwa, Man City kafungwa, yani timu zote, sio Atletico nani, wote wamefungwa. Ni Yanga peke yake duniani ndio hajafungwa. Ili pongezi kwa hilo. Alafu pongezi lingine, George Mpole ni Mtanzania jamani, wana Yanga tusinungunike. Mayele na George Mpole vitu tofauti. Mayele yuko juu, anakaba na watu wengi sana, zaidi ya watu 15, yani zaidi ya watu 6 yuko peke yake. Kufikisha goli 16 na jinsi alivyokabwa. Mayele ni mwanaume sana, amejitahidi. George Mpole anakabwa na watu wawili, mmoja mmoja amefunga. Lakini tusinungunike sana Tanzania. Sisi ndio ni Yanga, timu ambayo haijafungwa duniani. Tumechukua ubingwa bila kupoteza mchezo yoyote. Sio hapa Tanzania, dunia mzima, yani Uingereza, Hispania, sijui huko kote, yani sisi ndio hatujafungwa ligi yetu Tanzania ni Yanga peke yake, ndio wanaume ndio hapa.
Unafikiri kitu gani kilikosekana kwenye mechi ya leo mpaka wameshindwa kumtengenezea Mayele kufunga goli aonekane mfungaji bora wa ligi kuu?
Wamemtengenezea nafasi kutokana na watu wanamkaba Mayele, na yule unakuwa kama ni mchongo wa Simba, wote wameamua kumshangilia George Mpole, na Simba nao wanaweka nguvu bwana, mumkabe Mayele, kiatu achukue George Mpole. Hiyo sisi tunajua kabisa. Washabiki wa Simba huko wanashangilia George Mpole, hadi simu nimepigiwa nyingi. Oh, gapi gapi huko unapiga gapi gapi. Sisi tunasherehekea watu wa Yanga, hatujafungwa mechi yoyote, hatujapoteza duniani. Fiston Mayele kafanya kazi, magoli yake tumechukua kombe, kombe liko pale. Wanachama tumepiga picha, tumerusha mtandaoni, kombe zuri Tanzania, ni kombe jipya. Makolo hajawahi kukamata kombe kama hilo na hata kuja kulikamata tena.
Unawaambia nini mashabiki zako wa Yanga kuelekea mechi ya fainali dhidi ya Coastal Union?
Washabiki wa Yanga msiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi Yanga najua Coastal hatusumbui. Nguvu yote kwenye ligi kuu hapa sisi hatujaweka hapa. Tumeweka sana sana Coastal, ndio maana wachezaji wamecheza kwa kujirelax. Hatujataka tupoteze nguvu nyingi, hata kaumia kama muumie Feitoto aumie nani itakuwa, ndio maana wachezaji wametulia. Yaani Coastal Union mimi nakwambia wanakufa 2-2. Yaani hatuna hilo, halina shaka. Ule uwanja ule wa Karume, yaani ule uwanja uko vizuri, yaani hatuna wasiwasi kwa wachezaji wa Yanga kabisa.
Lakini Coastal wanasema kabisa hawataki kupoteza mechi mbili dhidi ile ambayo walicheza hapa kwa nani wakapoteza na Yanga na hiyo ya fainali. Wamesema hawawezi kabisa kupoteza hiyo mechi ya Jumamosi. Kuna kipi cha kuongea?
Yaani Coastal Union wanaona Mungu wao ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kaombwa na Mungu. Ukipangiwa na Mungu kupata kitu chochote, sisi lazima tunashinda. Hebu angalia ile mechi tumecheza hapa, tumewapiga 3-0. Wanaanza kuloga nazunguka, wanawafuatisha kakao Simba kuwasha moto uwanjani, wamepigwa 3-0. Uchawi sio kila kitu. Mwenyezi Mungu kama hujapangiwa usifungwe, uchukue kombe unachukua. Mungu ametuumba sisi wote, mchawi, nani, majambazi, wezi, wazizifu, washabiki wa Yanga na timu ya Yanga, kaumba Mungu. Kwa hiyo ukimsudusia sana mganga, Coastal anashirikia nyumba mganga, nyumba shoga, nyumba mganga. Hiyo ndio yani wana sifa sana, lakini sisi Coastal nakwambia tunapiga 2-2, hata waloge vipi. Sisi ndio Yanga. Goli.
Hapo asante.
Poa poa.